Tumerejea mtazamaji, baada ya kuachana na vijana wa boxing. Ndondi ndani ya Azam TV ni sehemu ya burudani zetu za kila mwezi kama ilivyoshuhudia mwishoni mwa mwezi uliopita, kulikuwa pia kuna burudani ya ndondi pale Mlimani City, na sasa ngumi zinakwenda ufukweni Rongoni Beach kule Kigamboni, ambao ni base ya jeshi, maeneo ya Mikadi Mikadi pale, kwa wale ambao hawapafahamu Kigamboni, maeneo ya Mikadi Mikadi pale, kabla hujafika Mikadi, mkono wa kushoto kwenye base ya jeshi, usalama wa kutosha. Na siku hiyo kutakuwa mapambano lukuki, moja kati ya mapambano ambayo yanatarajiwa kuwa kivutio kikubwa ni rematch ya Ashraf Suleiman kutoka Zanzibar na Alphonse Mchumia Tumbo, mabondia uzito wa juu. Lakini kuna mabondia listi kubwa na wazuri ambao watapanda ulingoni siku hiyo. Tarajia listi kamili itatangazwa nadhani mapema tu wiki ijayo. Naam, huu ni wasa wa kuungana na malegend wa kabumbu kujadili masuala ya kabumbu ndani ya Azam Sports 1 HD. Kama ilivyo kawaida, naye Kenneth Pius Mkapa, huyu ni beki wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini na klabu ya Pani na Yanga. Naye Duwa Saidi, huyu ni kiungo mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na klabu za Small Simba ya Zanzibar, Simba Dar es Salaam, Mtibwa Sugar ya Morogoro. Yupo Mohamed Adolph Rishad, yeye ni mchezaji wa zamani wa timu ya watoto ya Yanga, timu ya wakubwa ya Yanga, Pan African ya Dar es Salaam ni timu pia aliyoichezea na timu ya taifa ya Tanzania. Ndo ambao utakuwa nao hapa kwa ajili ya kujadili yale ambayo tunayo mezani, na kubwa ni draw ya Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi. Jana imeshuhudiwa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa Tanzania, wakipangwa kundi D pamoja na mabingwa watetezi Al Ahly ya Misri, CR Belouizdad ya Algeria na Medeama ya Ghana, huku watani wao Simba wakiwa kundi B pamoja na Wydad Athletic ya Morocco, Asec Mimosas Ivory Coast na Jwaneng Galaxy ya Botswana. Nisizungumze mengi, hii ni jukumu la akina Mkapa, Dua na Adolf. Nianze na Dua bin Saidi, tuanze kutazama kundi B. Kundi B ambalo unaipata Simba, unaipata Wydad, unaipata Asec na Jwaneng Galaxy. Kama unakumbuka Simba na Wydad msimu uliopita tu walifungana nyumbani na ugenini, kila mmoja alimfunga mwenzake kwake, mwisho wa siku penalti zikaamua hatima ya Simba.
Zikaamua matokeo.
Lakini Asec misimu miwili iliyotangulia kutana na Simba, ilikuwa ni kombe la shirikisho lile.
Kombe la shirikisho.
Kila mmoja alishinda goli tatu nyumbani kwake, au sio bwana? Na timu nyingine ni Jwaneng Galaxy ya Botswana. Hii history tofauti kidogo. Simba walishinda Botswana wakaja wakafungiwa hapa. Umeona bwana. Tutazame nafasi ya Simba kwenda robo finali kutoka kundi hili. Dua, tathmini yako ikoje?
Tathmini yangu kwanza naweza kusema, unajua kuna kitu hapa kimejengeka kwa tokea jana ilivyotangazwa kuwa Simba wako katika kundi jepesi. Lakini katika tathmini yangu mimi siwezi kusema kundi jepesi kwa sababu timu zote zilizofika hatua hii ni timu ambazo zina uwezo. Kwa hiyo kiuwanjani huwezi ukasema Simba wana kundi jepesi. Na hizo timu zote tatu ambazo zipo katika kundi la Simba ni timu ambazo Simba washacheza nazo na kwa matokeo nyingine yaliamliwa kwa penalty, na tokeo baya ambalo sitolisahau ni lile la Simba kushinda Botswana na kuja kufungwa hapa. Kwa hiyo huwezi ukasema kama Simba wako katika kundi jepesi. Lakini tu kizuri nilichokiona, mechi ya mwisho Simba watamalizia kwa Mkapa. Kwa hiyo kama wataweza kuzichanga karata zao mapema na ile game ya mwisho watapokuja kumalizia hapa, kwa hiyo naweza kuwapa Simba katika nafasi ambayo wanaweza wakaingia.
Kenneth Pius, kundi B unaipata Simba, Asec na Jwaneng Galaxy. Nafasi ya Simba kwenda robo finali wewe unaionaje?
Mi naona kwamba ni kama wako kwenye level sawa na wapinzani, kwa hiyo wakichanga vizuri karata zao, kuongeza na uzoefu walionao, chochote kinaweza kikatokea.
Chochote kinaweza kutokea. Wasiwasi ambao uko hapa ni kwa Wydad kwamba ndio timu ambayo inayopewa nafasi ya kwenda ku top group, lakini Asec ni timu ambayo haitabiriki. Mabingwa mwaka 98 hao mlikuwa nao kundi moja kama unakumbuka.
ASEC ni wanazalisha wachezaji kwa ajili ya kuuza, wanatoa zaidi wachezaji. So watu wanafikiri ASEC baada ya kuwa imetoa wachezaji kadhaa, kuna timu tofauti akiwemo Pacome Zouzoua na ule beki yao yao kuja Yanga, wanadhani labda watakuwa wamebakia dhaifu, lakini hata Yanga pia imetoa wachezaji wengi na bado inaonekana ni timu inayopewa nafasi. Ameondoka beki Juma Shabani, mfungaji wa goli pekee la Yanga kwenye fainali kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger kule. Umeona bwana, ameondoka Yannick Bangala, ameondoka Faisal, ameondoka Fiston Mayele. Yanga ameondoka wachezaji wengi kweli kweli. La kama kigezo ni kuondoka wachezaji wengi, basi hata Yanga isingepewa nafasi. Kwa nini ASEC watu wanaipuuza puuza hivi? Kenny?
Labda wafuatilii michezo ambayo wanacheza, hawafuatilii historia ya ile klabu, ikiwa ni pamoja na uzoefu wa haya mashindano, kwa sababu ukizungumzia wenyeji wa michuano hii na wenyewe wamo, kwa maana ya kuwa wanacheza mara kwa mara, kwa hiyo wanajua namna ya kucheza hizi mechi ili kuweza kupata matokeo mazuri. Kingine ni kwamba Simba na wenyewe sio dhaifu wa hivyo. Wamejiwekea rekodi hapa karibuni nzuri tu ya kuweza kupata matokeo na hasa dhidi ya timu yoyote wakicheza hapa Dar es Salaam, ingawa ilitokea hiyo wakapigwa goli 3 na wale Jwaneng Galaxy wakati ule, lakini kwa asilimia kubwa michezo mingi ambayo wamecheza hapa wameweza kupata matokeo mazuri, ambapo kama wakiendelea kutumia uzoefu wao na namna ambavyo wanachanga karata zao vizuri, mimi naamini kwamba wanaweza kupata matokeo mazuri.
Sawa sawa. Adolf, na tunaangalia kundi B ambalo ipo Simba. Wapo na ASEC, wapo na Wydad Athletic pamoja na Jwaneng Galaxy. Watu wanaona kwamba Wydad ndo timu ambayo itachomoka pamoja na Simba kwenda. Yani wanasema Simba ipo kundi jepesi na wanasema Simba ameshakwenda pamoja na Wydad. So wanaziandaa timu ambayo ziko pot 3 na pot 4 ambazo ni ASEC na Jwaneng Galaxy. Mtazamo wako wewe ukoje?
Mimi naona kama ni makosa kwanza kuona kwamba Simba wapo kwenye kundi jepesi. Makundi yote ni magumu. Mpira ni mchezo ambao una mabadiliko makubwa sana na mchezo ambao maamuzi yake yako kwenye dakika 90. Ukiangalia timu zote hizo zimeshaiathiri Simba. Hizo zote hizo ambazo wanasema ni nyepesi zimeshaiathiri Simba, zimeshafunga Simba. Unaona? Na timu zote hizo zingine zimeshafungwa na Simba. Unaona? Kwa hiyo na hata njia ambayo imewafanya waje wafike hapo kwenye makundi si kwa kupigwa kura au kwa kuchaguliwa, kwa kuteuliwa, hapana. Wameshindana mpaka wamefika hapo. Kwa hiyo ni timu ambazo zina uwezo, zimeshindana na wamekusudia kufika hapo. Na nia ya kufika hapo nadhani inaanza pale baada ya makundi kupangwa. Ina maana sasa hivi timu zote zinajitayarisha kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Na kwa maana hiyo kila timu iko tayari, na sasa hivi wote wana focus, wanaangalia zaidi kwenye kitu gani watafanya kwenye hii mashindano. Kwa hiyo si kwamba wako kwenye kundi jepesi au wako kwenye kundi gumu. Wanastahili wote kuwepo kwenye hilo kundi kutokana na njia ambazo wamepita. Mimi naamini kabisa kwamba mechi zote ni ngumu. Maamuzi yako kwenye dakika 90.
Labda uonavyo kwenye hilo kundi, timu zipi zitafuzu kwenda robo finali kwa mtazamo wako?
Zote zote, kwa sababu tunazungumza kitu bado hakijafanywa, hatuwezi kuwa watabiri. Unaona, utabiri wa mchezo wa quality ni sasa hivi zilivyo, vipi watakuwa.
In terms of quality, yani ukiangalia ubora wa timu.
Mpira si mchezo wa hadithi, history, sijui kwamba ilikuwa hivi. Brazil wachukua World Cup mara 4 mara 3, lakini wamepigwa kwao goli 7, nyumbani kwao goli 7. Unaona
Anaongea mtu wa mpira huyo bwana, anakuambia Brazil walishika World Cup ngapi 5, lakini walipigwa kwao goli 7. That's football, mambo yanabadilika. Sawa sawa.
kabisa kabisa.
Katika kundi D, Duwa Saidi, unaipata Yanga, unaipata Al Ahly, unaipata CR Belouizdad na Medeama ya Ghana. Watu wameikatia tamaa kabisa Yanga kwenye hili kundi, anasema hamna namna Yanga anaweza akachomoa ama akafuzu mbele ya CR Belouizdad na Al Ahly ya Misri ambao ni mabingwa wa kihistoria wa hii michuano. Huu ni ukweli Dua, si ndio?
Mimi naweza kusema si ukweli.
Why sio ukweli?
Mpira bwana ni mchezo ambao una matokeo ya kutatanisha, au ni mchezo ambao usimwangalie mtu kutokana na jina lake. Kinachokuonekana hapa kikubwa ni uwezo wa timu uwanjani. Tumwangalie hao wanaojiita wakubwa wa soka wa Afrika, si ile ya zamani. Sasa hivi watu wanacheza na wanashindana nao. Kwa hiyo kwa Yanga jinsi ninavyoiona walivyo kwa sasa hivi, wanao uwezo na wenyewe wa kufanya vizuri, na ukichukulia watapata picha ambayo wale jamaa wanakuja kucheza na Simba hapa. Kwa hiyo tayari ni kitu kimoja kizuri ambacho watapata kujifunza nini wafanye. Watu wanawabeza sana Yanga kwa kusema washato, lakini kwa mimi ninavyoona hakuna kwenye mpira kitu kama hicho. Bado Yanga wana nafasi kubwa, yale ni majina tu ya timu. Uwanjani pale ndo panaposema pale. Unaweza ukaja ukashtukizia Yanga wanampiga wale bao 4, alafu kila mtu tena anabadilisha kauli.
Ile Yanga iliyofungwa na Ihefu
Sio tatizo, ligi tofauti.
au kuna Yanga nyingine unayoongelea? Au kuna Yanga nyingine?
Yanga hawa unajua Binzubeli, mechi za kimataifa international game tofauti na mechi ambazo unacheza kwenye ligi. Hii ligi yetu ya Tanzania hii unavyoiona, basi mechi zake ni ngumu sana kuliko ni mechi unaona juzi labda Simba wanacheza na Power Dynamo. Leo wanacheza nani? Yanga na Geita. Usifikirie kama mechi itakuwa nyepesi, kwa sababu hizi timu ndogo zote huwa zinaongoja Yanga, Simba, na utaona siku hiyo kama wametoka Brazil. Lakini matokeo yake mwisho wa yote utasikia Yanga labda anaondoka na pointi au Simba anaondoka na pointi. Lakini international game ni mechi ambayo kwanza hamjuani wachezaji, mnakuja kukutana pale uwanjani. Kwa hiyo uwezo wa labda tuchukulie Feitoto labda yupo, huwezi kumjua anacheza vipi. Umeona? Tofauti na mechi za ligi ambazo wanajua kabisa bwana nani Aziz Ki anacheza vipi, tumkabe vipi. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, international game na ligi ya ndani.
Dua, Yanga alikuwa kwenye pot 3, kwa hiyo amekwenda kama timu namba 3 kwenye kundi. Timu namba 1 Al Ahly, timu namba 2 Belouizdad na timu namba 4 ni Medeama. So CR Belouizdad na Al Ahly, watu wanaona kabisa hawa ndo kikwazo kwa Yanga. Kuhusu Medeama, Yanga watu wanaamini kwamba Yanga anaweza akatunishiana msuli na Medeama, ingawa timu za Ghana zina miko ya kufungwa kwao. Nigeria kwao wanafungwa, lakini Ghana bwana kwao bwana kuwafunga sijui iweje, iwe kwenye national team ama kwenye club level. Uulize waliokwenda Ghana, timu za Ghana huwa ni bishi kufungwa kwao.
Ni kweli unachokiongea, lakini zinafungika. Sababu ukiniambia wewe katika hii story, hata mimi story tunayo. Tuliwafunga Ghana sisi 3-1 Kenya pale. Tena Ghana ile ya sawa sawa. Kwa hiyo mpira bwana una history nyingi bwana.
3-2 bwana, sio 3-1.
Na mimi nimekutajia hivi ili nikuone una kumbukumbu. Maana ulisema timu za Ghana hazifungwi.
Alikuwa mtu ule alifunga goli la 3 kwenye kombe la CAFCL, alipiga bonge ya voli mtu wa vijiji vimeandikwa Fati viliwa bana, lakini mkawafunga uwanja wa Nyayo.
Kumbe kumbukumbu unayo. Sasa unaponiambia timu za Ghana hazifungwi.
Adolfu walivaa jezi wa bana, je, walivaa jezi za timu ya vijana zimewabana kweli, zimeandikwa Fati jezi fulani hivi.
Ile jezi mpaka leo ninayo ile.
La, la.
Umeona? Kwa hiyo timu za Ghana zinafungwa tu. Sio kama hazifunguki, zinafungwa. Lakini ninachokiona mimi kwa upande wa Yanga, kwanza tusianze kuzihukumu hizi timu kabla hatujaona hata mechi mbili wakicheza au moja. Ndio tunaweza tukaweka sasa bwana timu fulani hapa labda inawezekana ikaenda. Kwanza tuziangalie mechi. Tusianze kusema tu.
Unajua kwenye mijadala kama hii watu wanaangalia vitu viwili. Kwanza wanaangalia status ya timu, na hata wanaopanga makundi wanaangalia vitu hivyo. Unapoambiwa yuko pot 1 ni point zake zinambeba, performance yake katika michuano hii ya Afrika, records zako ndo zinakupeleka pale. That's why ndio maana Simba wao wapo katika pot 2 na wanaingia kama timu namba 2 kwa ubora. Na kilichotokea sasa kundi lao unaona kabisa kama Simba ni timu namba 2 kwa ubora. Ndio maana watu wanaunderrate Asec na na Jwaneng Galaxy.
Na Galaxy
Wajua Simba anachomoka vivyo hivyo kwa Yanga.
na Wydad,
Yanga amekwenda kama timu bora namba 3 katika kundi, na ndio maana wale wa juu wale ni kiboko. So the best way to avoid this ni Yanga wenyewe wapandishe zile alama zao, umeelewa bwana, ili waweze na wenyewe siku nyingine wapata watu wawili wengine dhaifu.
na ndicho anachokipigania Yanga.
Sawa, tumsikize Kenneth Pius Mkapa. Ken, umecheza sana na Al Ahly, unawafahamu wewe kama mchezaji na hata baada ya kustaafu umeona Yanga akicheza na Al Ahly.
Naam.
Ni mechi ya kihistoria. Jana nadhani Ahly walikuwa wapinzani zaidi wa Yanga National Al Ahly kuliko Simba. Yanga walikuwa wakienda, walikuwa na kawaida yao zao, walikuwa lakini wanapigwa 4 kule, wanarudi hapa watatoa draw kule, wanapigwa 4. Ilikuwa imezoeleka. Lakini Algeria na Yanga tayari kuna upinzani ambao umekuwa created by final ya CAF Confederation Cup msimu uliopita. Hata hivyo Yanga amesha zuru sana pale Algeria, na tunafahamiana sasa. Hata wa Algeria wanafahamu vizuri kuhusu Tanzania, maana ni juzi tu timu ya taifa imepata tiketi ya kwenda AFCON kwa mechi ambayo imechezwa Algeria. Ghana, Yanga wana historia na pale Ghana kuanzia mwaka 69 na 70 mechi zile na Asante Kotoko zilipigwa kiume kwelikweli katika hatua za robo fainali. Lakini juzi juzi miaka 2010 na ngapi hapa Yanga na Medeam alikuwa kwenye kundi moja kombe la shirikisho kama unakumbuka. So ili group unalitazama vipi kwa uzoefu wako wa kujua mambo ya mpira na nini na nini?
Kwanza mi nafikiri ni vizuri tukaishi kwenye ukweli.
Ndio hasa
Tuishi kwenye ukweli, alafu tujiangalie sisi wenyewe tulivyo, alafu tuangalie wapinzani, alafu ndio tutoe matamko.
wapinzani.
Ukweli ulivyo ni kwamba Yanga wanaingia kwenye mashindano haya na ndio wanatengeneza njia ya kujizatiti, na malengo ya Yanga ni kucheza kwenye makundi. Kufanikiwa ambako wanafanikiwa ni jambo ambalo linakuja haraka sana. Mimi mara kadhaa nimewahi kusema hapo mwaka jana ya kwamba kwenye michuano ile ya shirikisho kwamba Yanga inapata mafanikio kwa haraka kuliko matarajio, kwa sababu muda ambao wametengeneza timu ya kuweza kuingia katika haya mashindano na kupata matokeo mazuri ni mdogo sana.
Kweli.
Mdogo sana. Kwa maana hiyo klabu ni kubwa, lakini mafanikio katika michuano ya Afrika ni madogo. Tofauti na kwa mfano Simba. Simba wana mafanikio, wana vitu vya kujisemea au kuvisemea katika michuano hii ya Afrika. Yanga hapana. Tukisema wako kwenye kundi gumu, haina maana kwamba Yanga hawataweza kwenda kushindana au wataacha kucheza. Sio hivyo. Na tunasema hivyo pia kwa kuwapa heshima inayostahili wale wapinzani wengine. Kama ambavyo wewe umetangulia kusema hapo ni kwamba kuna vielelezo, vigezo ambavyo vimewafanya Yanga wawe watatu pale, na wa kwanza na wa pili wawe hapo, na wa nne awe hapo. Kwa hiyo peke yake nakuambia ya kwamba kuna 1 2 3 ambavyo wewe bwana unavyo, kwa hiyo kaa mahala hapa.
Ndio.
Lakini tunaenda kwenye mashindano, wakoje wao, tunawapa heshima yao. Tutaenda vipi sisi ni kadiri ya mipango yetu na dhamira yetu. Kwa hiyo kitakachotokea ni namna gani timu itakuwa imejiandaa kutekeleza misheni yao pamoja na dhamira ambayo wao wamejiwekea. Kwa hiyo Hatusemi ya kwamba Yanga ni dhaifu, lakini ukweli ni kwamba tuko chini kuliko wapinzani ambao sisi tuko nao. Sasa ambacho tutaenda kukionyesha dakika 90 ndio wakati huo kitasemwa ya kwamba hiki ndicho ambacho kimepatikana, na wakati huu sio tena wa kusema Al Ahly, sio tena wakati wa kusema wale
Belouizdad.
Bola Zdad wala hao Medeama. Kwa hiyo namna gani ambavyo mipango itaenda kama ambavyo timu imepanga na kikafanyika kile kitu ambacho kila mtu anataka kiwe, ndio hapo maamuzi yatakuwa yamepatikana.
Sawa sawa. Kama tutawekewa lile graphic ile ya makundi itakuwa ni vizuri. Nataka nimuonyeshe Adolf kitu kabla sijaendelea. Graphic ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika kama tutawekewa, hiyo hapo. Unaona pale Adolf? Sawa bwana eh? Yule namba 1 ni mtu ambaye yuko potuani, yani mtu mwenye kiwango cha mwenye pointi nyingi katika rekodi zao za CAF Champions League. Anayefuatia namba 2. Kwa hiyo ukiangalia kwenye group B, Simba ni timu bora namba 2.
Ndio.
Sawa bwana eh?
Ndio.
Timu bora namba 3 ni Asec, timu bora namba 4 ni Jwaneng Galaxy by points ambazo wamekusanya kwenye michuano ya Afrika.
Ndio.
Kwa upande wa Yanga kwenye group D, wao ni timu bora namba 3. Kwa hiyo Belouizdad ni namba 1, Al Ahly ni namba Belouizdad namba 2, Al Ahly namba 1. And that's why ilikuwa rahisi sana watu hata kabla hujawaambia hichi, walivyolisikia tu kundi B la Simba akasema Asec, Jwaneng, Simba anatoboa. Na ilikuwa rahisi sana watu walivyolisikia tu, walivyosikia Al Ahly, Belouizdad wakasema umeelewa eh? That easy. Easy football ndo iko hivyo, haina maajabu. Ni kama vile imepangwa draw ya timu zetu hapa. Sawa bwana. Mashujaa unaambiwa unakwenda kundi moja na Yanga na Big Stars, na Kitayosce unaambiwa unakwenda kundi moja na Simba na KMC. Ushajua kundi gani jepesi kama nafasi ni mbili. Huyu anayekwenda wa KMC huyu anaweza akawa na matumaini, lakini kuna Big Star na Simba. Yaani kuna timu moja inatoa matumaini. That's why watu wana define hivi. Sasa hebu nipe tathmini zako za kitaalamu kidogo za mpira. Mpira una mambo mengine ambayo hayaonekani moja kwa moja, ila kwa walimu wanayaona. Some coaches wanapenda kupanga kwenye makundi magumu kwa sababu wanaamini zile approach zao wanakwenda kuziapply kwa urahisi. Na some coaches hawapendi kupanga kwenye makundi magumu kwa sababu wanapenda kupita kwenye njia wanazoziona wao ndo sahihi.
Wajua, ukiangalia hii group na hivi ambavyo tunasema kwamba Yanga wako kwenye timu, wako kwenye group gumu, mimi nasema ni sahihi, lakini si sahihi. Au hicho ambacho wamekifanya Al Ahly, unaona, ndicho ambacho wanaweza kukifanya Yanga sasa hivi kwa wakati huu ambao wanao. Hayo yalikuwa. Unaona, Yanga anayo nafasi sasa hivi ya kufanya hicho ambacho Al Ahly amefanya, si ndio? Unaona, kwa sababu kitendo cha kuwa kwenye group moja hivyo, kitendo cha kuwa pamoja hivyo ni kwa sababu wanao uwezo wa kuwa pamoja na hao na wanao uwezo wa kufuata hicho ambacho wamekipata hao, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia kwa hadithi sawa, na hata hiyo hapo sasa ni hadithi, sio uhalisia, si ndio? Sasa hivi hapo hiyo itakapoanza ndipo tutakapojua kwamba je, Yanga wameweza au hawajaweza, Yanga wametoka au hawataweza. Mimi kinachonifurahisha sasa hivi ni kwamba timu zetu nyingi sasa hivi, hasa hizi kubwa mbili, Yanga na Simba na hata hizi nyingine, kila siku wanacheza international games mpaka mazoezi. Sijui kama niko sawa, sijui kama unanielewa nikisema mpaka mazoezi.
Ndio.
Na maana sasa hivi kuna mchanganyiko wa wachezaji wengi wazuri wageni, si ndio? Hawa wanaleta changamoto na wamezinyanyua timu zetu. Kwa mfano rekodi ya Simba imetufanya Watanzania tuwe watu ambao tunajulikana vizuri zaidi kwenye mpira sasa hivi Afrika.
Hata Yanga kucheza fainali kombe la shirikisho Afrika, dunia ya mpira ilikuwa pale Algeria.
Hata unaona hata hii mechi ya juzi Yanga na Wydad, unaona Ukiangalia sasa hata timu ya taifa, unaona tuna watu ambao sasa hivi wanachangamka kwa sababu ya huu mchanganyiko wa wachezaji ambao wanaingia kwetu, si ndio? Kwa maana hiyo sasa mimi ninachosema ni kwamba sisi timu zetu zote zinaweza. Hizo ni namba za sasa hivi, lakini mpaka mashindano haya ya sasa hivi yatakapoisha ndio tutajua wako wapi. Lakini mimi na uhakika wanaweza.
Sawa, tunasalia hapo kwa Duwa Said. Tumeangalia kundi B Na kundi D. Sasa twende tukatazame kundi A. Kuna Mamelodi pale, kuna Pyramid, kuna TP Mazembe na Nouadhibou. Kwa mtazamo wako Dua bin Saidi, unazipa nafasi timu zipi kwenda robo finali pale kwenye kundi A?
Hapo kwanza nawapa nafasi Mamelodi. Nikija kwa hizi timu zetu za ukanda wetu hapa TP Mazembe bwana, sasa hivi
Kuna Pyramid ya Maele.
ndo nasemea naijua, ndo maana sikutaka kwanza kuitaja pia mimi kwanza naanza kutaja unajua siku zote kwanza unaanza kusifia kwako. Huwezi kuanza kusifia huko ambako watu hawakujui, kwa sababu TP Mazembe ni timu ambayo iko katika karibu na ukanda wetu. Hapo TP Mazembe ingekuwa na ile ya zamani ningeweza kusema kidogo. Sasa hivi imebadilika sana.
Sawa, jukumu lilokupa ni kunitajia timu ambazo unazipa nafasi ya kwenda robo finali.
Kama zilivyokwenda hapo, nazipa nafasi mbili yao Pyramid na Mamelodi Sundowns.
Sawa sawa. Kenny, Group A timu zipi unazipa nafasi kwenda robo finali?
Group A, Mamelodi ya kwanza na Mazembe.
Mazembe. Sawa, maliza Adolf.
Mimi zote.
Zote zipi yani?
Kwa sababu bado hizi game hazijachezwa, sisi hatuwezi kuwa watabiri.
Of course sisi we are not doing reality.
Unaona?
Umeelewa? Tuna speculate.
Unajua timu ambayo nasema inaweza kabisa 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 ni hizo mbili za mwanzo za juu. Unaona? Lakini kusema kweli timu zote zinaweza kushindana.
Sawa, vizuri sana. Twende kwenye kundi D. Tuanze na amini kundi C, tuanze na Dua bin Saidi. Kuna Etoile du Sahel ametopu, kuna Petro Atletico unajua mtana nao kwenye kombe la CAF ingawa walikuwa uchezi. Kuna El Hilal ya Sudani na Esperance ya Tunisia. Huyo ndo underdog kwenye hili kundi. Hili kundi na lenyewe kwanza ni hili kundi liko very tricky hili, eh? Ni timu za kaskazini mbili na hao wengine kusini mwa jangwa la Sahara.
Na Angola.
Hilo kundi C nalo kama zilivyopangwa. Hao wa Sudani kidogo wanachezea kwao, ningesema kidogo ningeweka kwenye ushindani, lakini kutokana na hali ya nchi ya Sudani, hao wa Sudani wanakuwa mechi zao zote kama ni wageni tu. Kwa hiyo nawatoa, lakini ingekuwa wanachezea Sudan ningewapa nafasi. Kwa hiyo hapo nakwenda nao wa kwanza wa Tunis na Angola Atletico.
Sasa Kenny, kundi C.
Kundi si hivyo hivyo ilivyo, si story tu hizi, sio hao wa kwanza na wa pili.
Adolf, kundi C.
Mimi Atletico napenda sana wakicheza na timu hizi za kaskazini.
Alafu ndio walifungwa na Simba goli 7, si ndio hawa?
Atletico.
Si ndio? Unakumbuka eh? Tena Mgunda eh? Aliwapiga nyumbani na ugenini. Ehe, sawa sawa. Sasa kwa vigezo ambavyo tumetumia kuamua kundi A na kundi C, tukivipeleka kwenye kundi B na kundi B na D la kwetu, tunaona kabisa kwamba nafasi ya Yanga ni finyu kwenda robo finali. That's right?
Mimi binafsi Yanga wakicheza kwa performance ile ambayo wamecheza na El Merreikh, vile ambavyo wamecheza na El Merreikh, vile ambavyo wamecheza game vile, unaona, kwa uelewa ule, kwa umahili ule na uwezo ule, discipline ile ambayo wamecheza nayo walivyocheza game hapa ya El Merreikh, Yanga wanaweza kufika mbali na wanaweza kufanya vizuri zaidi kwenye hiyo.
Problem moja ambayo sijui nyinyi mnaiona, mimi nimeiona, Yanga ni waongo waongo sana. Yanga performance yao inakudanganya. Yaani usije uka speculate kitu kuhusu Yanga kwa matokeo ya leo. Umeelewa? Leo Yanga wanakupa kitu hiki, afu kesho wanakupa kitu tofauti na ulichotarajia. For example, Yanga walitoa sare bila kufungana na Club Africain hapa. Kuna watu waliongea maneno magumu sana. Kuna jamaa mpaka leo maisha yake ni magumu sana, mtu wetu mwenzetu wa kwenye media huko. Yeye alisema biashara shughuli ya Yanga imeishia hapa. Yanga ameenda kule ameshinda, amekwenda group stage. Yanga ametoka kule hapo kwenye top performance na morali ya hali ya juu kabisa. Wameenda kwenye mechi za Ihefu kule, wamefungwa. Sijui umenyelewa. Yanga walicheza mechi na Simba hapa wakijiandaa kwenda kucheza mechi yao moja ya michuano hii ya Afrika msimu uliopita. Ilikuwa ni mechi nafikiri na Rivers, eh? Wanakwenda sio wale wa Nigeria wa
Nigeria.
Wa Nigeria.
timu ya Nigeria. Yanga alitiwa chuma
Ndo Rivers.
Rivers.
mbili hapa. Umeelewa? Baada ya kutua zile chuma mbili, wale wakasema sasa Yanga kwa Nigeria itakuwaje? Ameenda kule kashinda Nigeria. So Yanga ni timu ongo ongo sana kwenye performance yake. Tunakubaliana kwanza Dua.
Tunaweza kusema tunakubaliana, lakini Bin Zuberi, kama nilivyoanza kusema mwanzo, soka
Na msimu wametukumbusha uongo wao, wamekuwa na top Performance kwenye mechi za kwanza wameshinda 5 5 5, na siku ambao wanashinda goli 1 bila walikosa magoli mengi. So ile ikawapa watu nafasi kwamba Ihefu huko kinachoweza kumkuta Mungu anajua, lakini kumbe ni kawaida ya kutudanganya tu, wakati pake tu tofauti.
Bizuberi, mimi naweza kusema sio mchezo wa kudanganya. Mwanzo uliniuliza swali nikakwambia soka ni mchezo ambao una matokeo ya ajabu, na matokeo hayo tunaendelea kuyaona na tutaendelea kuyaona. Turudi tu katika bara soili la Afrika. Juzi tu Newcastle wamempiga nani?
PSG 4.
Hivi kuna mtu katika ulimwengu huu anaweza kutegemea PSG anaweza akapigwa bao 4 na Newcastle?
Kwa PSG sasa hivi uweze kushangaa, hamna Neymar pale, hamna Messi pale, na watu wengine wameondoka wazuri.
Umeona? Lakini
Yuko Mbappe tu ambaye naye tangu msimu umeanza amekuwa in and on and off.
ndio maana nikakwambia soka ni mchezo ambao huwezi kuutabiri kwa jina.
Sawa, hebu tumsikilize mwenye Yanga yake mwenyewe Kenneth Pius. Yanga kiukweli ukizungumzia timu bora kwa sasa hivi Afrika, Yanga ni mojawapo, na kinachopeleka kule ni performance yao siku za karibuni. Bila kuwa bora huwezi kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, hauwezi. Unacheza na timu ambayo unaifunga kesho la kwenda namfunga bingwa wa Champions League, hiyo pia inadhihirisha ubora wako. But wamekuwa na surprise zao fulani Yanga ambazo zinakufanya yani wanafanya usijitoe mzima mzima kwao, yani umefanya uende yani uweke na maneno ya akiba. That's right.
Hata ambapo utasema ya kwamba Yanga haina matumaini ya kupita hapo kulingana na timu ambazo imepangiwa nazo, haiondoi ukweli ya kwamba Yanga msimu huu imeimarika kuliko msimu uliopita na ina wachezaji wazuri msimu huu kuliko msimu uliopita. Ukisema ngoja kwanza, ukilinganisha kwamba mbona imefungwa na EF,
Sasa hapo hapo mbona haina taji? Ngao ya jamii Yanga msimu uliopita ilichukua,
ligi ndio imeanza na tunazungumzia ligi msimu huu sasa hivi.
lakini mwisho wa siku ubora wa timu ni mataji.
Mpaka sasa hivi haijafanya vibaya. Kufungwa
Imeshanyang'anywa taji moja, ngao ya jamii wamenyang'anywa.
mechi moja hiyo ya juzi haina maana kwamba Yanga ndio basi tena imepoteza kila kitu. Bado iko vizuri. Mimi naamini ya kwamba mwalimu pamoja na wachezaji ambao tunao sasa hivi wanaweza wakafanya kazi nzuri kabisa ya kuleta matokeo makubwa kuliko yale ambayo waliyapata mwaka jana, na kupata matokeo makubwa mwaka huu kulingana na mipango yao, tayari wameshaingia kwenye group. Hiyo ndio ilikuwa main target yao, kwamba tuingie kwenye makundi. Wameingia hapo. Nini kitafanyika kwenye makundi ni namna ambavyo wao watachanga hizo karata zao. Mimi naamini ya kwamba hilo group ni gumu na lazima Yanga icheze kwa kuziheshimu hizo timu zote, pamoja na huyo ambaye anaonekana ni wa chini yake, na wanaweza wakafanya kitu, lakini sio kwa kuwadharau wao wengine. Hao wengine ni wakubwa, lakini Yanga wanao uwezo wa kuweza kufanya jambo lolote kama wakienda katika mipango yao ambao wamejipangia na malengo ambayo wamejiwekea ili kukamilisha misheni yao katika michuano ya kimataifa mwaka huu.
Adolfu, wa Tanzania tuna ile kauli yetu moja ile ikishatoka draw tunaokeza mpira kwanza mdomoni ya huyu tutampiga kwa Mkapa, huyu tutakwenda tuta draw naye kwake, huyu tutampiga hapa, tutampiga hapa, tutampiga hapa. Hebu nisaidie kitu kimoja ili kundi D, sawa? Hebu uvae huo msemo wa Tanzania. Sasa wewe ndo Yanga. Belouizdad unampiga hapa kwa Mkapa.
Kabla kaka hajachangia kwanza, mimi nikujazie hapo. Au Ahli hao tunatoka nao sare mechi zote mbili, kwao na kwetu.
Sare kwa zote mbili.
Pointi ngapi hizo?
Belouizdad pointi 2.
Pointi ngapi hizo?
Pointi 2.
Pointi 2.
Belouizdad
Hao kwetu tunawafunga, kwao sare. Pointi ngapi hizo?
pointi 4 na 2 manake 6.
6 hizo.
Medeama
Medeama tunawapiga kote kote. Mashindano yao ukipata pointi 10 tayari umeingia.
Dua, umemsikia Mkapa hesabu zake. Anakuambia Al Ahly watu wanaye draw kote kote. Sawa, pointi 2.
Huyu anampiga hapo na draw naye kwake, wanachukua pointi 4 kwake na zile 2 6. Huyu anampiga nje ndani, wanakuwa na 10, wametoboa robo finali. Hizo hesabu za Keneth Mkapa.
Mimi
Jamani, makofi tafadhali.
sehemu moja tu naweza kumpinga kwa pale juu pale.
Ndio. Pale juu kwa Al Ahly bana.
Pale kwa kwetu huko kupata draw tunao uwezo mkubwa hata kushinda.
Hata kushinda. Na mipango itakuwa sawa sawa.
Kama mipango itaenda vizuri wakijipanga, maana bwana mpira sio uwanjani tu.
Sura mpya kule.
Hata nje ya uwanja kuna sehemu unatakiwa pia ucheze. Tatizo kwao wale mabwana wale kusema tunaenda kuwafunga, labda kwao ndo wangeweka draw kidogo.
Kwao mimi nimeweka draw.
Umeweka draw, lakini mimi kwa kwao wale nawapa 90% ya kushinda kwao.
Kwao. Kwa hiyo ikiwa 3-3 maana yake
Itakuwa imepata Yanga, Yanga imepita.
Yanga imepita.
Of course ukachukua 3 kwa Al Ahly, ukachukua 4 kwa Belouizdad una 7, ukachukua 6 kwa huyu unakuwa na 12.
Hakufikii mtu hapo.
Hiyo ilikuwa tathmini ya Kenny na Dua ishaiongezea. Na wewe kwako Adolf, Yanga hapa anachukua kwa Medeama anachukua ngapi?
Mimi labda hizi mechi za hapa zote nachukua, tuchukue yani 9.
9.
Alafu hizo zingine zote sare.
Okay, afu away sare.
Yeah.
Tukichukua hapa nyumbani 9, sare tunataka moja tu nje huko.
10.
Yoyote basi tumepita.
Sawa. Twende kwenye kundi la wekundu wa Msimbazi B, Simba. Dua bin Saidi, tunaanzia kwako. Mechi na Wydad hapa
Hapa bwana hatoki mtu.
kule,
Kule tumepata draw.
mechi na Asec hapa
Hatoki Aseki.
kule,
Kule hata draw itakuwa kwetu sisi itatusaidia tu.
Galaxy hapa
Hapa inabidi kwanza tujiulize, kujiuliza kwake yani kwa nini siku zile tulifanya vibaya, hatoki.
kule.
Na kule pia hatoki. Tunaongoza kundi, tunatafuta wakubwa wenzetu hao Wydad. Lakini kuna kitu kimoja napenda tufahamishane hapa hapa, na uzuri tuko katika media, watu wengi wanatuona. Simba kama Simba wanatakiwa wabadilike kidogo. Na hilo silisemi mimi, naweza kuchukulia usemi pia wa mchezaji ambaye amecheza mechi ya juzi na Prison. Tumeona utofauti mkubwa wa game zao walizocheza nyuma. Juzi tumewaona wachezaji wanajitoa uwanjani, wanajituma.
Sawa, kumradhi kidogo niweke mambo sawa. Masudi Salani amenikumbusha Simba wanafunga Primeiro de Agosto, si wa Petro ya Angola. Salamu alaikum hali zenu. Makundi yote mawili ya Yanga na Simba ni magumu, lakini nazipa nafasi Yanga na Simba kuingia robo fainali. Ratiba ya Simba ni nzuri zaidi kuliko ya Yanga. Ukweli ni kwamba Yanga imefanikiwa kwani imetimiza lengo lake la kuingia hatua ya makundi. Mtihani huko kwa Simba ambayo lengo lake ni kufika nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika. Bin Zuberi mwaka 74 hiyo ilifunga Stoke ya Ghana 2-1, magoli ya Kibadeni na Adam Sabu.
Nasikia
Alafu Mustafa Oza beki wa mpira, salamu mkuu. Awali ya yote ni ukweli usiopingika kuwa hatua tuliofika hivi sasa kwa klabu hivi sasa lazima ipewe heshima. Kuingia hatua makundi ishara njema, kikubwa lazima tuendelee kuwaheshimu wapinzani wetu katika game zote, home and away. Mustafa huyo. Diagoso ndo alipigwa na Mgunda mwaka jana wote. Dua anasema sahihi, maana Al Ahly sio siku nyingi kwenye kafu ilifungwa na USM Alger. Huyu jamaa atakuwa Yanga mwenzako.
Sami Yanga.
Kwa akatawa sio Yanga. Bila ushahidi wako wewe Yanga.
Baba yangu ndo Yanga, sio mimi Yanga bwana. Mbona kila siku unataka kunilazimisha?
Dua malizia.
Umeona bwana? Kwa hiyo nilikuwa nasema wabadilike kiuchezaji. Tumeiona mechi ya juzi Simba wanacheza na Prison. Vile walivyocheza Simba juzi ndo Simba inatakiwa icheze vile.
Sasa
Tofauti na hizi mechi za nyuma, na mpaka mchezaji katokea kusema yeye mwenyewe tumepambana, Clatous Chama, nadhani umemsikia. Kwa hiyo wabadilike. Wana wachezaji wazuri, wachezaji ambao wana vipaji. Uwanjani pale kujituma ndio kitu ambacho kilikuwa kimebaki.
umeanza kusema sasa.
Sio kusema mimi hata kama nisingesema hapa leo ningekuja kulisema kwa sababu gani?
Bado hujasema, utasema. Bado hujasema.
Umesikia Bin Zuberi?
Kila siku mnaambiwa kwamba wajua Simba bwana, Simba na wachezaji wazuri lakini hawajitumi.
Na ndio maana nikataka kuja kusema Kama kungekuwa na tatizo basi ilibidi kwanza tuanze kusema na
Mnapitisha. Anyway, kuna mjadala ambao utakuwa unaakisi mambo hayo. Hebu tumalizie na mjadala wa makundi, nimsikie Keneth Mkapa.
Mjadala wa
Simba na Asec hapa
Simba hapa kama ambavyo tumezoea kuwaona watapata matokeo mazuri.
ata collect point zote za hapa nyumbani. Haya, twende kwa away Simba Wydad,
Simba Wydad chochote kinaweza kutokea.
Asec
Kadhalika Asec chochote kinaweza kutokea.
chochote kinachotokea. Jwaneng Galaxy
Simba anaweza kupata matokeo huku na kule.
nyumbani na ugenini. Haya, Adolf, tumalizie hapo.
Mi nadhani Simba wana nafasi kubwa.
Mechi za nyumbani anashinda zote.
Mi na uhakika za away wana ugumu juu na Wydad na hata Asec away wana matatizo.
Za away Wydad peke yake. Okay.
Lakini hizi game zingine mimi na uhakika Simba watafanya vizuri hizi za nyumbani.
Okay, tumalizie kwa kuzitakia kila la heri timu zetu katika hatua ya makundi ya michuano hiyo ya klabu barani Afrika. Sawa, sasa kuna bado tupo kwenye mada shirikishi juu ya performance za Simba na Yanga kwenye haya mashindano. Naanza na Dua bin Saidi. Dua, kama utakuwa unakumbuka, baada ya mwanzo mzuri wa Gamondi akishinda zile 5-5-5-5 zile, kuna swali walimuuliza waandishi habari akasema, sina wasiwasi kwa timu hii, hata nikiacha hawa nikaweka hawa, hata Real Madrid nacheza naye. Unakumbuka eh?
nakumbuka.
Lakini baada ya draw baada ya kushinda kwa Mbinde dhidi ya Namungo na kufungwa na Ihefu, sasa anasema anahofia uwanja, anahofia waamuzi. Yani shujaa wa jana amekuwa mtu mnyonge sasa. Kwako wewe unaona nini sasa?
Nilichokiona mimi naweza kusema game inabadilika na watu wameanza kujaji kutokana na mechi ya EF, lakini mimi nimerudia tena kusema unajua hizi mechi za ligi kwa Simba na Yanga mechi zote ni ngumu. Yaani ni ngumu kuliko hata kucheza mechi ya international game, kwa sababu hivi vilabu vidogo yaani wanaposikia wanakuja Yanga au Simba, kila aina ya kitu ambacho wanaweza kukitoa.
So amepata somo gani Gamondi hapo? Kwamba manake kauli yake ya jana inafuta kauli yake ya nyuma kwamba ana timu ya kucheza hata na Real Madrid wakati anaihofia Geita Gold wa Jasim Kilumba.
Somo alilolipata hapo na atazidi kulipata kwa bwana, hizi timu za Simba na Yanga kama unakuwa na first 11 yako basi utakiwi kuibadili. Ndio somo ambalo lipo hapo yani.
Nimsikie na Kenny. Kenny, Gamondi alitoa kauli ambayo ilishtua kidogo watu kwamba ana timu ya kushindana hata na Real Madrid. Lakini kuelekea mechi na Geita Gold anahofia uwanja, anahofia waamuzi, which means anaogopa mechi hapo.
Wakati mwingine ukifurahi sana unaweza ukajikuta unazungumza maneno ambayo baadaye yanakutokea puani, hata ukiwa na hasira vile vile hivyo hivyo.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo nadhani itakuwa imemstua matokeo haya ya juzi, lakini mimi ninachoamini ni kwamba wachezaji ndio walimwangusha.
Ndio.
Ile timu ambayo ilianza walienda pale kwa upole wakiwa na akili ya kwamba Yanga ni nzuri pasipo wao kuwa ndio ambao wamecheza mechi nyingi, kwa sababu mpaka pale wao walioanza siku ile ilikuwa hawajacheza mechi nyingi kuliko wale ambao walikuwa wametoa matokeo mazuri.
Game itakuwa smooth.
Walianza kwa unyonge sana na hawakubadilika, walichelewa kubadilika, wakati wenzao walikuwa wamepania kulingana na historia ya kwamba walipata matokeo katika msimu uliopita. Hata hivyo mimi bado naamini ya kwamba Yanga ina timu nzuri, ina mwalimu mzuri na inafanya mazoezi mazuri kabisa ya kimwili na kiufundi. Ishu iliyobaki ni juu ya wachezaji ambao watakuwa wanapata nafasi ya kucheza kuenda kukamilisha mission yote ambayo benchi la ufundi na uongozi unatarajia kuweza kupata matokeo katika game.
Adolf leo Yanga anacheza na Geita Gold, mechi ambayo Gamondi ameonekana kuihofia kwa sababu ya mandhari ya uwanja baada ya test ya pale EF, lakini pia na waamuzi pia baada ya kile kilichotokea pale Mbarali. Unafahamu ligi yetu kama mchezaji kwanza na baadaye mwalimu. Tena juzi tu ulikuwa kwenye mwalimu, mmoja kati ya walimu ambao timu zao zinaogopa kutokana na viwanja vyao vibovu na mchezo wenu mbaya wa marafurafu wa kibabebabe. Baada timu za mikoani zinahofia kwa.
Wajua
Okay, nafasi ya Yanga kwenye mechi na Geita leo, Adolf.
Yanga wanacheza mechi ngumu. Wasifikirie kwamba kuna urahisi.
Na nataka nikwambie kitu kimoja. Yanga na Simba wanapocheza na hizi timu zingine ambazo ziko kwenye ligi, wajitayarishe kufungwa, kwa sababu ndicho kitu kingine ambacho timu zote zinatafuta. Na kochi hatupati matatizo coaches kuamsha wachezaji kwenda mazoezini, kujitayarisha, wala nini. Ile hari ya kushindana ipo. Kwa sababu gani? Wachezaji wote wanaocheza ligi Tanzania wanataka kwenda Yanga na Simba. Wote wanataka kwenda na Yanga na Simba. Sasa kuna ambao wameachwa, hizi timu hizi zinazocheza hizi, kuna ambao wameachwa na Yanga na Simba. Wale wote walioachwa wanataka kuwahakikishia kwamba tulikuwa tunaweza na tunastahili kucheza kuliko iko. Wachezaji wanataka kucheza timu ya taifa. Sijui unanielewa nikisema hivyo.
Nakuelewa.
Atapita njia gani? Wachezaji anataka kuuzwa aende timu nyingine. Mnada ndio huo. Yaani kila mchezaji kwenye game kama hii anajiona leo niko mnadani, si ndio? Kwa hiyo anachotaka kufanya kwanza kabisa mchezaji kama mchezaji ni kuhakikisha anaonyesha ule umahiri wake na uwezo wake kwenye mechi kama ya leo. Sasa na timu nayo, kwa sisi coaches, unaona kabisa nafasi nzuri ya kuonyesha kwamba naweza ni kwenye hii game. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Yanga na Simba wajitayarishe kutana nacho kila siku wanapocheza kwenye mechi. Sijui kama unanielewa.
Nimekuelewa mwongea kiufundi sana, na kwa sababu wewe ni part ya hii kwamba ulikuwa ni mwalimu wa timu za aina hiyo.
Aha. Yaani kila siku wanapocheza hizi game wajitayarishe kupambana na hicho kitu, kwa sababu uamshi mtu kwenda mazoezini, umwambii mtu mazoezi, na kila mmoja anataka kucheza hii mechi na anataka kucheza kwa ufundi, kwa umahiri zaidi. Kwa hiyo ni game ngumu kwao, ni game ngumu kwao. Na hata hii kufungwa goli moja na IF, kama walienda wamerelax, wanajua wale watakuja hands down, hiyo ndio athari yake. Na bado zitatokea hizi, sio kwamba imeisha, kwa sababu kila watakapokuwa wanacheza hizi mechi.
Bwana, mpaka waseme. Sawa. Dua, tumalizie na hii Robertinho. Baada ya kufuzu kwa Mbinde group stage kwa magoli ya ugenini, maneno maneno yakaanza juu ya mwalimu afai aondoke, lakini kufuatia ushindi wa 3-1 the Prisons kule ugenini, hali kama imekuwa shwari hivi, mashabiki wamerudi tena nyuma ya Robertinho, so he is now safe.
Unajua Bin Zuberi, katika masuala ya mpira vitu kama vile huwa vinatokea, na ndio maana ukaliweka ile benchi hapa, ni sehemu ya watu ambao wamepitia issue kama hizi zikija. Kuna kipindi timu huwa inapoteza yani mwelewano. Sasa inafika wakati kwanza usianze tu na timu uwanjani, kwanza uanze upande wa uongozi, ukutane, utoke kwenye uongozi, uite benchi la ufundi, kuna tatizo wapi pasipokuwa na wachezaji, alafu uite wachezaji peke yao pasipokuwa na benchi la ufundi, mwaulize kuna tatizo gani. Wachezaji watasema matatizo yao, benchi la ufundi litasema kama kuna tatizo, alafu wataunganisha. Baada ya kuunganisha, tunataka tuone majibu uwanjani.
Ndio matokeo yake ndio yale.
Matokeo yake ndio yale, lakini sijajua pa nyuma kama kilifanyika kitu kama hicho, kwa sababu mwaka 2018 tulikifanya na tukifanya kwa njia gani? Njia ambayo walijaribu kuita wale majina wengi wa Simba, wale wachezaji wa zamani, kwenda kuonana na wachezaji.
Mkaenda kusota matatizo. Sawa, nimalizia na Kenneth Pius Mkapa. Faisal Salum katika call up ya mwisho ya national team aliachwa kwa sababu mwalimu alisema anaona kama hayuko sawa sawa. Jana ametia kwenye kamba goli lile na performance yake japo ya only one half, lakini kidogo watu wengi wameridhishwa nayo. So nafasi ya Faisal Salum baada ya performance yake ya jana na karibuni kurejea kwenye timu ya taifa na labda pengine kwenda kwenye fainali za Ivory Coast ikoje, Kenneth?
Ni yeye mwenyewe namna gani atakuwa anahitaji hiyo nafasi ya kurudi kwenye timu ya taifa na
Tuwekeni basi goli la Faisal jamani. Mbona tufanyia hivi jamani? Yaani mtu anaongelewa Faisal kwa imekaa anaongelewa Faisal.
kurudi atakavyopambana kurudi kwenye timu ya taifa, kuweza kumshawishi mwalimu arudi katika kiwango ambacho watu wanaamini ya kwamba ndio kiwango chake bora kabisa ambacho kilikuwa kina mfanya afanye vizuri akiwa kwenye klabu na timu ya taifa. Mimi ninachokiona kwake mara nyingi huwa wanasema anayo bahati ya kuwa anafunga na watu huwa wanamsimulia hapo. Narudia tena, anayo bahati ya kuwa anafunga na watu huwa wanamsimulia hapo, lakini sio mtu ambaye anahangaika sana na mpira kiwanjani, kwa maana ya kwamba hatumiki sana kiwanjani. Sasa ile akija akifunga tu Watu wana Faisal, Faisal sio ya kutosha, abadilike, ajiongezee matumizi ya ujuzi wake kiwanjani ili aweze kufanikiwa.
Wanazungumzia hapa, lakini shughuli yake sio ya kutosha uwanjani. Sawa sawa. Ni ushauri kutoka kwa legend Kenneth Pius Mkapa kwako Faisal Salum Abdallah kwamba unahitaji kuwa na work rate ya kutosha uwanjani ili kusaidia kwanza klabu yako ya Azam, lakini pia na timu ya taifa iwapo utarejeshwa kikosini. Zaidi ya Kenneth Pius Mkapa nilikuwa naye pia Dua bin Saidi na Adolph Rishad. Mimi ni Mahmud Ibn Zubair na shukran pia kwa timu yangu kiongozwa na timu za Karugira, tumefanikisha mzigo umefika salama. Kwa heri.
Faisal Salum Abdallah ana.